Mtu mmoja mmoja, kikundi, karibuni. Emau, karibuni. DJ walete Emau.
Watu wanaweza badili uliyoyanena, watu wanaweza badili jina lako, watu wanaweza badili sifa yako, unaweza itwa kituko, wana mikopo, kipato chako, ng'ombe wa masikini hazai. Wengine watabikeni, Mungu wako hasikii. Kama ni Mungu wa kweli, mbona hakusaidii? Wanapiga farasi wanaweza kuwa wa kwanza, wakisema utakosa, hao ni wanadamu. Ila mpango wa Mungu hawezi kuzuia kamwe, neema ya Mungu hawezi kubadilisha. Agano la Mungu hawezi kuzuia kamwe, neema ya Mungu hawezi kubadilisha. Yapo mambo Mungu alikupitisha ni kama unarudi nyuma, hata nguvu tena ya kuomba ulisikia umechoka sana. Ndipo waliinuka watesi na kusema amekuacha, ikainuka aibu, ukatamani ungekufa, lakini wanajua wewe ni dhahabu. Uko kwa moto na ni wa thamani sana, na mapito yatakubarikisha, utavuka salama, majaribu hayo yanakuimarisha.
Nimekutenda dhambi Bwana, mimi narejea kwako Bwana, wangu narejea kwako Bwana,
Ukaniponya na magonjwa Bwana, haukuangalia dhambi zangu. Ukaniponya na magonjwa Bwana, haukuangalia dhambi zangu. Ukaniponya na magonjwa Bwana.
Msirudi tafadhali, msirudi hizo jumuiya nne, naomba msirudi.
Yu mwema kwangu, yu mwema kwako, nawe narejea kwake uone.
Haukuangalia dhambi zangu, ukaniponya na magonjwa Bwana. Haukuangalia dhambi zangu, ukaniponya na mauti Bwana. Haukuangalia dhambi zangu, ukanipatia uzima bure. Haukuangalia dhambi zangu, ukaniponya na magonjwa Bwana.
Haukuangalia dhambi zangu. Yu mwema Baba, yu mwema Baba, yu mwema Baba, yu mwema Baba, yu mwema Baba.
Asifiwe sana. Jamani, mabati haya yapo kwenye design ya bando, lakini kila jumuiya itasema kiasi kilichochangiwa na jumuiya kutoka jumuiya husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Naanza mie. Mimi ni kiongozi wa Mtakatifu Petro. Bati nilizochangia kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa ni bati 10.
Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu Yohana bati 8.
Wengine wanaogopa.
Umeona mic imetoka kule kavuka huko. Nimesema ipo stakabadhi hapo. Mtakatifu Marko ni bati 7, stakabadhi ipo hapo.
Piga makofi kwa ajili yao Mtakatifu Marko.
Bwana Yesu asifiwe. Dr. Luka. Dr. Luka ni yule mwandishi aliyeandika kitabu cha Luka, na ndio jumuiya yenyewe inahusika na jina hilo. Hawa hapa bwana wana hapa zipo bati 15 na zingine zinakuja baadaye. Sasa hii hapa ndo inaonyesha baba, hata wakizikuta kwako pale kwamba ni halali umenunua, inaonyesha thamani yake ya bati hizi ni 920,000.
Piga makofi kwa ajili ya Mtakatifu Luka.
Baba, naomba.